Na taarifa zetu, ikiwa ni siku ya Alhamisi, basi huwa tuna makala ya Zilizopendwa, na hii leo mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji bila shaka anatupeleka hadi katika maeneo ya Afrika Kusini kule ambako kulivuma ile midundo ya kipekee ya wanamuziki kama vile Mafura Masela na hata Ntombi. Hebu tupate makala hayo.
Zilikuwa nyimbo za mtindo wa haraka na bila kukula vizuri, labda hungeweza kunengua kama walivyonengua kina Yahe. Kila kulikokuwa na sherehe, aidha za harusi au matanga, ngoma hizi zilichezwa. Vijana wangesafiri hatua nyingi tu kusaka kulikochezwa nyimbo hizi.
Mpaka hata saa 2 asubuhi kila mtu ako na nyimbo yake.
Kwa kweli ni nyimbo zenye ambazo zilikuwa zinachangamsha, manake nakumbuka wakati hiyo miaka ya mwishoni mwa 80 na mwanzoni mwa 90, tulikuwa wakati huo kuna ile madisco yenye ambayo yanawekwa magunia. Ukifika disco kama nyimbo za South Africa hamna, basi hiyo disco ni kuboeka kabisa.
Ngoma hizi hata hivyo zilikuwa na masharti yake. Kwa mfano, waliocheza wanasema ingekupasa wewe kijana wa kiume kuambatana na yule wa kike katika sherehe hizi.
So ukishafika kule una nyimbo zinachezwa. Ukiona kama kuna nyimbo yako haijachezwa, wewe unatoa tape yako unapeana ichezeshwe nyimbo unaopenda. Na wakati huo kulikuwa na wanawake wanakaa sehemu kando na wanaume kando. Wakati unapoambiwa imefika wakati wa kucheza, unachukua msichana mmoja pale, mnaanza kucheza. Lakini ukikosa utabebeshwa betri. Ile betri ambayo ni wakati huo ni ya redio.
Ilikuwa sana sana tunaweka magunia, na unaweza enda pale kwa magunia unalipa shilingi 20, unaingia kwa ngoma, unasakata ngoma mpaka asubuhi, japo ni mavumbi, unafika nyumbani umejaa mavumbi, lakini unajisikia uko sawa.
Lakini pia wakorofi hawakukosa pindi tu walipozuiliwa kwenye tamasha. Kunao waliorusha pilipili kwenye sakafu ya kuchezea, ilhali kunao waliokuwa waharibifu tu.
Hizo enzi hizo wajamaa wakorofi walikuweko sana, manake enzi hizo walikuwa wanaingia nyuma ya gunia, wanapasua gunia wanaingia, na msipowaruhusu kuingia wanarusha ile mayai inaitwa mayai visa, wanakuwa nayo katika mwezi mzima, mtu anakusanya kama mayai 20 hivi. Sasa anaangalia tu kwa vile amezuiliwa, hajapewa nafasi ya kuingia kwa disco, anarusha mayai, mnakuta sasa hiyo disco inaharibika kabisa.
Wengi walicheza nyimbo hizi bila kuelewa maana wala ujumbe, lakini kitakachosalia ni mtindo uliokuwa ukitumika.